Unguja. Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema matumizi mazuri ya rasilimali za bahari yanaweza kupunguza umaskini kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Wamekuja kujumuika nasi kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba wanatoa funzo kwa wenzetu ambao tunaishi nao, lakini wanavihujumu viumbe hivi.
Akizungumza katika sherehe ya urejeshaji wa kasa baharini huko Nungwi Mnarani, waziri huyo amewaomba wanamazingira wa Mnarani Aquarium wanaojishughulisha na mradi wa uhifadhi wa kasa na ufugaji wa samaki kutumia vizuri fursa za taaluma wanazozipata ili kuendelea kuzitunza rasilimali za nchi vikiwemo viumbe vya baharini kwa faida ya wengi.
Sasa kwa kutumia rasilimali hizi vizuri, kama hatutoharibu mazingira, tukatumia rasilimali zilizoko baharini vizuri, bila ya kuwakaribisha watu ambao wanakuja kuvua kiharamu na kuondoka, naamini kabisa umaskini hapa utakuwa ndoto.
Sheha wa shehia ya Banda Kuu Mohamed Hamisi amewaomba wavuvi wa ukanda wa Nungwi kuwapa ushirikiano wana mazingira hao ili lengo la kuwanusuru kasa wasitumiwe kama ni kitoweo na kutoweka ulimwenguni liweze kufikiwa.
Lililotuleta hapa ni kuwaachilia kasa, lakini kasa hawa pengine wanaweza wakakuta na kizunguzungu ukawakuta hapo baharini, usije ukawarejesha huku tena ukaja ukachinja kasa, tutakuwa hatujawatendea haki.
Akisoma risala, ndugu Ramadhan Mohamed kutoka Nungwi Mnarani Aquarium ameelezea mafanikio na changamoto za mradi huo wa uhifadhi wa kasa, huku afisa ushauri wa mradi Bwana Maulidi Machano Adibu amewataka wanakijiji wa Nungwi kushirikiana kuendeleza mradi huo.
Pale ambapo tunaweza tukaona mazalio ni kuja wale wananchi kuja hapa ofisini petu na kutoa taaluma. Sisi tumejiwekeza vizuri kwa kulinda yale mazalio ili mpaka yaanguliwe na kuwapata kasa wapya.
Waziri Rashid ametembelea sehemu ya mabwawa ya kuhifadhia kasa na kushiriki katika zoezi la kuwarejesha kasa baharini, ambapo kwa mwaka huu jumla ya kasa 60 waliotimiza umri wa mwaka mmoja wameachiliwa huru. Mradi huu wa kuwarejesha kasa baharini leo hii imefikia idadi ya kasa 60 ukilinganisha na idadi ya mwaka jana ambapo jumla ya kasa 171 walirejeshwa baharini. Hii yote inatokana na uwepo wa elimu kwa wale wana mazingira ili kuweza kuwalinda na kuwahifadhi kasa wasiweze kutoweka duniani. Nikiripoti kutoka Nungwi Mnarani Aquarium, ni Asha Haji wa